5 na form 6. Kwa sasa hivi elimu bila ada Tanzania ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa namna hiyo, kwa kweli tunakuwa tumetekeleza commitment yetu kwenye Sustainable Development Goal ya kutoa free education, free kwa maana free of fees, mpaka kidato cha sita. Na hapa niongeze mambo mawili. Namba moja, tunapitia na kamishna wa elimu, tumemwambia apitie mwongozo na waraka wa michango shuleni kupunguza, kwa sababu sasa tamaa inakuwa kwamba tumeondoa, rais ameagiza tuondoe ada, alafu tunaona michango inapitia katika nyanja nyingine. Kwa hiyo tunaweka hiyo, na michango mingine yote lazima iwe ni ya hiari. Lazima iwe ni ya hiari. Sasa of course inapokuwa ni ya hiari bado kunakuwa na shinikizo fulani kwa wale ambao hawajachanga. Kwa hiyo mwongozo huo unapitiwa, tutautangaza, lakini wakati huo tunahimiza shule, halmashauri zihakikishe kwamba zinapunguza michango hii ambayo inaonekana kama vile inakinzana na mwelekeo wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya elimu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, bado tunahimiza watu waliosoma katika shule mbalimbali wanaweza wakajitokeza kwa hiari, whether una mtoto pale ama huna, kwenda kusaidia shule kuwekeza. Juzi hapa nimepokea watalii kutoka Israel, wamekuja, ni walimu, mameneja wa shule, wengine wamestaafu, wamekuja kufanya kazi ya kujenga madarasa Rombo pale kusaidia. Sasa sisi wengine ambao tumesoma, mimi nimesoma, nimekuwa waziri, kuna shule nilisoma. Mimi nimesoma Pugu kwa mfano. Kwa sisi tuliosoma Pugu tunaweza tukachanga kwa hiari yetu tukaenda tukasaidia serikali kuboresha elimu ile, na hasa shule za msingi ambako tumetoka. Michango hiyo ya hiari inaweza ikaendelea, lakini hakuna mwanafunzi kubwa sana. Kwa wakati tunajitahidi kupanua soko la Afrika, tunahitaji kuwekeza kwenye elimu. Na vile vile nchi haziendelee kwa sababu ya rasilimali za asili, sio madini wala mafuta, ni kwa sababu ya kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo kuna mazungumzo mengi na watu wanazungumza sana kuhusu elimu, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo ya nini kifanyike katika elimu, na ni wajibu wetu sisi kuelezea umma wa Tanzania kwamba ni hatua gani zinachukuliwa ili waelewe na wajue kwamba kweli serikali imejipanga kwa ajili ya kukidhi kiu yao, kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu inapatikana kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hapa nitazungumza mambo makubwa ya kimkakati ambayo tuliyazungumza wakati wa bajeti na jinsi ambavyo tunayatekeleza. Lakini kabla ya kuanza hivyo, nataka tu nifafanue kwamba katika elimu kuna vitu viwili vikubwa. Kuna ubora wa elimu na upatikanaji wa elimu yenyewe. Unaweza kuwa na elimu bora lakini wanaopata hiyo elimu ni wachache sana. Kwa nataka ubora na upatikanaji. So you want quality and access to education. Na kwenye quality of course ni uelewa na pamoja na jinsi ambavyo uelewa ule unaakisi mahitaji yako ya pale unapoishi na dunia inavyokwenda. Sasa nitaanza kidogo kwenye mambo ya upatikanaji wa elimu na hatua ambazo serikali imechukua na mnazifahamu zote, kupitia kwanza kwenye bajeti yetu ambayo ni takriban shilingi trilioni 1.49 kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na hapo hatujachanganya na wenzetu wa TAMISEMI ambao vile vile wanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu ya elimu. La kwanza ambalo ningependa nilizungumzie ni kuhusu mikopo ya elimu ya juu kwa ujumla wake, kwa sababu yanasaidia upatikanaji wa elimu, kwamba tumetenga bilioni 570 kwa ajili ya upatikanaji wa elimu ya juu na tayari tushafungua dirisha la uombaji wa mikopo. Narudia tena kusisitiza watu wajaribu kufuata taratibu. Sisi sasa hivi tunafanya audit kwa utaratibu wa utoaji wa mikopo kuhakikisha kwamba unatolewa kwa haki. Tumeangalia kinachofanyika, mimi binafsi nimeridhika, lakini wanasema trust but
Mara kwa mara kusudi wanahabari tusaidie kufikisha habari zetu kwa wananchi, hasa hasa kwa ile miradi ambayo inafanyika kule kanda husika. Mwaka jana, mwaka wa fedha ulioishia, tulifanya kule kanda kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro na Arusha. Lakini pia tumejitahidi mwaka huu mwezi wa tatu tuliita wahariri wa habari tukakutana nao hapa COSTECH kuendelea kuona namna gani tunafanya kazi pamoja kusudi kazi tunazozifanya zifike kwa wananchi. Lakini Sabasaba mwaka huu kwa wale tuliweza kufika Sabasaba kule, Mmekuwa mashuhuda, tumepata mrejesho kwa maana feedback kubwa sana, kwa maana ya kwamba bado kuna mengi ambayo serikali inafanya kupitia COSTECH lakini hayajulikani sana. Tulipata bahati ya kupata viongozi wengi kutembelea, wanahabari walifanikiwa kurusha yale ambayo yalisemwa pale, lakini mengi ilikuwa ni kwamba kuna vitu vingi vizuri vinafanyika COSTECH, serikali inafanya kupitia COSTECH, lakini havijulikani sana. Kwa maana hiyo niliongea na Silvia hapa kwa maana ya kwamba ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri.
Tanzania, ambapo tumetembelea wadau mbalimbali kusikia changamoto zao, vyuo vya uandishi wa habari, lakini pia na vyombo vya habari. Kwa hiyo tunachokiona kwa kifupi ni kwamba kuna masuala yanazungumzwa, watu wanataka uelewa zaidi wa mitaala, wanataka labda mahusiano zaidi kati ya regulators na wao, watu kama NACTVET na TCU kuwe na mashirikiano. Lakini huu mkutano sio wa baraza la habari, lakini watapata fursa pengine ya kukuletea ripoti. Lakini nilisema hili kwa sababu ni lile lile la elimu katika waandishi wa habari.